Mama hapa. Jenge picha.
Sasa kukuja nikakuta mwenzangu mmoja already alikuwa ameingia kwa maji. Tukakuja tukakuwa wawili. Kujaribu kuingia nikapata haiwezi, maji ni mingi, karibu na zama. Sasa yeye mwenyewe nikimwangalia maji imemfikia kwa shingo hapa, lakini yeye ananikazia tuingie, tuingie tuwasaidie. Tukaendelea na hiyo mradi ya kutoa toa maji, lakini hatujafaulu, maji imekuwa mingi hadi tukajaribu kuingiza kijiti ndani tuone maji iko kiasi gani, tukapata maji karibu futi 15. Sema at least serikali haijatusaidia juu inachukua 2 hours hata tuma hawa polisi kukuja, imechukua time. Azina hata wangekuwa kuokoa watu at least wangekuja mapema ingeweza, lakini hawajatusaidia juu wanachelewa.
Sasa nimeshtukia tu kijana wake anaita shosho, shosho, watu wanalia huko kwa kina Ndombolo.
Nikauliza mama yangu amekufa. Nikauliza ni kitu gani ilitendeka. Ati mtoto wa Mkoya alikuwa ameanguka kwa maji, mama yake alienda amuokoe na mama yake pia akaanguka kwa maji. Mike vile alikuwa anachunga huko ng'ombe, pia yeye anaenda ataokoe semeji wake, na yeye pia akaanguka kwa maji akafariki. Sasa nikashindwa ni kitu gani yenye imetendeka, na mimi sina mbele sina nyuma. Mimi bwana yangu alikufa kitambo 1998. Naomba serikali wanisaidie kwa vile ninaweza kusaidia hawa watoto wangu wenye wamebaki, hata kuleta mwili tu ya maiti vile ninaweza sika, sina chochote mimi kwangu.
Sasa tulikuwa tunakaa tunasikia nduru, tukasimama, watu wakikimbia, pia mimi watu wakanikataza usiende huko. Kukuja mpata bwanangu ameanguka kwa maji, alikuwa anaokoa semeji yake. Huyu ni semeji yake mwenye alikuwa ameokoa. Sasa mimi niko na mpango na mtoto mmoja kijana. Mtoto ndiye amemaliza mwaka 1 na miezi 8. Mnisaidie vile naweza saidia huyo mtoto. Sina mbele, sina nyuma.
Sasa walinipigia simu kaa niko huko ati mtoto wangu ameanguka kwa maji na bibi yangu vile alienda ati anaenda kuokoa mtoto, pia yeye akabaki kwa maji. Ndugu yangu alikuwa anachunga ng'ombe, vile alianza kuja ati awaokoe, pia yeye akapotelea kwa maji.
Kwa kweli mambo ni kwamba governor alitoa hiyo uamuzi ama ilani ya kwamba wachimba migodi wote, all miners should stop because of this heavy rain. Lakini sasa kwa sababu ya uchumi, hao wangwana hawana kazi, hawana ajira, shida ninasababisha wanaenda kwa hizo vidimbi kutafuta riziki.
Nini usipata na huku na
Gloria mama, Gloria toto.